Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ommy Dimpoz.
Okay.
Ommy Dimpoz anakula bata.
Watu wanajiulizaga anafanya kazi gani? Maana kijana kulaga tu maisha kwake tu kwanza. Watu wasema kwamba da, timu zao walisema kwamba jamani, huyu kaka ndani pazuri aisee. Eh? Mambo fulani ambayo anaishi maisha classic, maisha fani makini sana. Tali yuko vizuri sana mwamba. Yuko vizuri.
Sasa Ommy Dimpoz, sijuzi kati hapa alikuwa ana kademu kazungu.
Demu Sio mimi kwa swali la kujiuliza kama hilo. Oh, na unashinda kulewa, unabaki umelelewa. Hapo ni hakueleweki, hatuelewi mbili ni ngapi, mbili ni ipi? Maana kila siku anakuja na kitu kipya.
Sasa Ommy Dimpoz bwana akaposti hapa picha katika muonekano tofauti tofauti akiwa Santorini, Greece. Hapa ni sehemu iko Italy huko.
Okay.
Ya ni sehemu fulani hivi ya kwenda vacation. Ndo ile shopping Dubai, vacation Vancouver.
Vacation.
Sasa hapa ni shopping Dubai, vacation Santorini huko Italy.
Okay.
Sehemu fulani hivi amazing kweli kweli. Lakini gharama yake nadhani imesimama pia. Sehemu kama hizi ambazo zina amazing view, nini kila kitu kiko safi, pesa pia inakuwa ni ya kusimama.
Sehemu nzuri kama hiyo. Sawa. Ni pesa mingi kweli. Sio kwamba tu kirahisi.
Sasa Ommy Dimpoz akaja akasema, vijana mnajisahau sana. Hivi ushawahi kumpeleka bibi yako vacation?
Ukishapata hela mnakuwaga hivyo.
Sasa wakaanza kwamba huo mji watu wana dhambi kweli kweli. Wakaanza kwamba bado ila ndo bibi wako sasa akose wowowo.
Ndio hatujawahi kumpeleka, hatujawahi kuwapeleka, lakini mbona mpenzi wako hana shape?
Ndo bibi wako ala wowowo. Sasa kwamba lengo lako ni nini mkuu?
Kutugombanisha na wapenzi wetu.
Tuachwe.
Tukishapata hela bana, muona gani? Unaweza kufikiria maisha ya nyuma ulikuwa unaishije? Sasa kuturusha vijembe. Mdimpo sana, yaani Mdimpo hela zake ni akiangalia tu akipiga hesabu hapa naweza nika okay, hapa naweza nika afford nini, imeingia milioni 100 kula maisha. Kijana yuko vizuri sana. Dimpoz ya imbi
Sisi ndo alikuwa Tanzania wa kwanza kwenda nalie Maka.
kule Maka washaenda sana, washaenda sana.
Wenge.
Kule alipokuwa yeye si ni wapi, si alikuwa ameenda, lakini kama kule kule tu Arabuni huko huko. Huko kama karibia Saudi Arabia huko huko Maka.
Lakini si ndo alikuwa yeye wa kwanza kwenda kwa alipokuwa ameenda
Kwa wasanii labda.
kwa wasanii eh?
Watashaenda washaenda hadi
Yaani huko alikokuwa ameenda Ommy Dimpoz. Sisi
sehemu gani sijui kameshasahau.
Maka bwana.
Maka shaenda nasema kina Ali Hassan rais wetu wa awamu ya pili
Labda kwa wasanii sasa.
labda hivyo kwa wasanii.
Ommy Dimpoz bwana akaja akasema basi utasikia alafu mkiumwa mje mtuombe mchango. Au utasikia mbona nyimbo utoi wala show ufanye unatoa wapi hela? Dimpoz achafua hali ya hewa. Story nzima mtaipata Ijumaa kwenye app ya Taifa Mange Kimambi.
Mange achelewi, siri ya Abuja alimpeleka Santo alimpeleka Santo nini Santo
Santorini.
aliyempeleka kule ni nani Ommy Dimpoz na pesa nani aliyempa? Sio yote kwa Mange hapo. Watu washatembea na upepo wa Mange.
Inasema hivi unajua Mange anazidi kupata jina.
Sana sana sana. Yaani wote wakajua story nzima.
Kwamba wananiogopa.
Ali anakuwa hivi, anakuwa anawaza hivi, anachemka.
Mustafa kaka kila star anakaa hivi.
Haji Manara akwambia sasa hivi kasha Mange Kimambi amemwambia kwamba hivi umeshaniwezesha sasa wewe sitakuongelea tena mpaka 2030. Manara akamwambia hivi naomba tu jumla tu, yani usiniongelee. Kwa maana yake ndio mshamalizana kule, kwa mambo shakasa.
Ameshamtumia hata hela.
Chochote akamwambia umenifurahisha sana ndugu yangu, sitakuongelea mpaka 2030.
Ndio Mange Kimambi amwambia Haji Manara.
Manara akamwambia kwamba hivi naomba tu hiyo jumla, yani usiniongelee maisha yote. Kanaogopa kwa sababu za kachafua hali ya hewa, amechafua hali ya hewa, mambo ni moto.
Wema Sepetu akaja akamwambia Ommy Dimpoz, unajua wewe ni mwehu sana. Huyu hapa akaja akasema Official Masauti akaja akasema haya bwana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba utasikia Ommy Dimpoz achafua hali ya hewa. Sasa kwamba Ommy Dimpoz achafua hali ya hewa. Haya bwana. Hapa comment zinaendelea. Huyu hapa akaja akasema kwamba ndo wapi huko au Buza kwa Mpalange karibu na Sinza Mori nyuma ya Tabata Mikocheni.
Karibu na pale Kariakoo kwa Matias juu kwa Makebe opposite kabisa na Ukonga Barakuda kwa chini hapo, si ndivyo? Hapa kaza akasema kwamba da wewe shenzi sana, kwa sababu kwamba tunaishiaga sokoni tu baba, ndo tunampeleka vacation
Unajifanya ndio unampenda mke wako, unampeka toka nunue nguo.
sokoni,
Unamsaidia unanunua, unamnunulia vinguo nguo afu narudi.
asio nguo. Tufuate leo mboga mke wangu hapo sasa.
Twende wote.
Ni uhakika leo naenda kuchukua samaki mkubwa au nyama ya au kuku.
Kilo 2 au kakuku na tengeneza ule kuku na.
Unavuka alikuwa anavimbaga wale wajinga.
Mtengeneze vizuri hiyo kuku hiyo. Unajua mke wangu, kuku hawa. Mimi napenda sana kuku wa kienyeji hawa. Unajua kuku wale hamna wale.
Hawa ni afya.
Hao ni kwa afya. Unafanya vizuri bana. Kwa hiyo hapo mkaka anajisikia amani. Kumbe kuna watu wanachukua wake zao, wanachagua nchi, twende wapi? Yaani ana Google sehemu nzuri. Yaani kabla hapo anakuambia sehemu nzuri za kutembea, kupumzika, analetewa namba 1 ni nchi. Sio anakuwa na Google dunia yote.
Unaambiwa dunia, yani wewe unapewa dunia
Unasemaje hapa Italy hapa kuna hapa Uholanzi naona hapa pako vizuri. Brazil sini nataka twende hapo, nimepapenda sana. Okay. Mimi nataka nikufurahishe. Kwa lini? Sio lini, andaa mabegi tuondoke. Hao ndo watu wenye pesa, anakula maisha. Unafikiri mwanamke hizo bata atazipata wapi? Unaweza kusema nikimwacha huyu atanikweli nitapata bata tena zingine kama hizi. Bora ni kwa maeneo tu kibishi. Anakuwa mwanamke anavumilia. Sasa kuku wananuaga wengi mno, ama kuku wananua wengi sana.
au samaki mkubwa, tunataka sato kubwa.
Samaki. Kwa hiyo hata na mvuvi akawa anapata hizo samaki au mfuga kuku akawa anakula kuku mzima peke yake. Peleke vacation mpenzi wako Vancouver.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba da, kuna watu wanaishi halafu kuna wale tunasindikiza maisha. Hayo maneno kama ya kuediti, hayo maeneo kama ya kuediti, lakini ni real story.
Ndio ya kuedit, lakini kumbe ni ukweli.
Mtu unaweza kuona mwanangu kwa ah, mwanangu hapa
Inaweza vile pamechorwa, hamna, tumepigwa hapa. Kumbe ndio hivyo watu wanaishi yani. Wanasema sasa hapo mbona kama vile ndo tunapoahidiwa kwamba mji mpya. Sasa unaweza unafika sehemu sasa kwamba au hapa ndo tuahidiwa Yerusalemu mpya ndo wenyewe sasa hii. Kumbe ule utakuwa ni hatari sasa. Zaidi hiyo unaingia mara laki.
na Nilia anasema, nilikuwa msikiliza Jamali anasema kuna mji ambao unakuja kujengwa ambako sijui shetani ndo atatokea huko, sijui
Okay. Atakuwa anakaa si katika si Waarabuni huko si wapi wapi.
kwamba yani ni madoni tu,
Matajiri hamna choko kwenda kule kukaa. Tajiri yani si una bilioni ngapi?
watu hawafanyi kazi,
Washakamaliza mchezo. Yani wote watakuishi kule.
ni maroboti. Ndo niletee juice.
Wanafanya kitu nini? Mji mpya.
Yeah. Sio wafanyikazi hata kusema hivi, yani mimi huko nitaenda kufanya kazi za ndani.
Baadaye huko utapigwa risasi pale pale geti. Yaani kule hakuna kuteseka. Tunataka tule tu enjoy baada ya kutengeneza, baada ya kufanya kazi, tulishafanya tukatafuta pesa, tunaanza kuenjoy. Hao ndio sio Aristotle sio kule ana enjoy boss risasi.
Mimi kufanya kazi za ndani
Yaani hakuna mtu kufanya kazi, ni kula maisha tu.
ni mkula maisha.
Waingia watu wenye bilioni 5, 10.